Unataka kutengeneza pesa, anza kwa kufahamu kwamba pesa ni energy. Kama money ni energy, maana yake energy zinatembea kwa frequency. Kwa hiyo pesa ni frequency. Na guess what? Unajua wewe pia ni nini? Upo kwenye form ya nini? Upo kwenye form ya energy. Wewe pia ni energy. Huu ndio utakapokaa chini ukaelewa kwamba money ni energy, money ni frequency, mimi ni energy, mimi ni frequency. So pesa ni wewe. Acha hiyo ikuingie kabisa taratibu kichwani. Kiuhalisia kabisa, hauna kitu chochote ambacho kitakaa katikati yako kitakachokuweza kuzuia wewe kuweza kupata pesa. Ili uelewe ni kwamba pesa ni byproduct inayopatikana baada ya wewe kutoa thamani ama values ulizonazo kwa watu sahihi wanaohitaji hizo thamani ama value ama kitu wanachokihitaji, then wao watatoa pesa kureplace hizo values hizo kutoka wewe kuwapa wao. So the more utakavyosaidia watu wengi, the more utakavyoleta solution kwa watu, the more utakavyokuja kuwasaidia watu tofauti tofauti kwenye engo tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni engo yoyote ile. Unaweza ukafundisha watu kuongea, unaweza kuwa unafundisha watu kuandika, unaweza kuwa unafundisha watu kupiga picha, unaweza ukapigia watu picha, unaweza ukatengeneza microphone, unaweza ukatengeneza video kama hizi, unaweza ukasaidia watu namna gani wanaweza kuzipata hizi taa na malaiti haya, sijui makamera ama nini. Unaweza ukawa unawasaidia watu namna gani ya kuweza kuzipata huduma ama product. Unaweza kutoa solution yoyote. The more unavyoweza kutoa solution na kuwafikia watu wengi zaidi, ndivyo wewe unavyoweza kupata pesa nyingi zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe unavyojitoa kwa watu ndivyo watu wanavyoweza kukulipa kitu ulichojitoa. So kitu unachotakiwa kufanya ni kufocus ni kwa namna gani wewe binafsi, yani wewe ukijiangalia hapo, ni kitu gani ambacho unaweza kukitoa vizuri, kukideliver. Ni zawadi gani ulionayo kwenye mwili wako wewe, ufahamu ulionao, skills, elimu, kitu gani ambacho uko nacho na kiona hiki nilicho nacho mimi naweza nikamsaidia mtu fulani akawa nacho pia, au nikaweza kumsaidia mtu fulani kuweza kusolve changamoto yake. Ni kitu gani ulicho nacho? So kitu unachotakiwa kufanya ni kufanya uchunguzi wako mwenyewe binafsi. What do you have? What can you help humanity to have? Binadamu unaweza kuwasaidia kitu gani? Na ukishakigundua unaweza kumonetize hicho kitu. Kumonetize ni kutengeneza pesa kwenye hicho kitu. Unaweza kumonetize hicho kitu kwa ukubwa unaotaka ama kwa udogo unaotaka, kwa thamani kubwa ama kwa thamani ndogo. Hakuna mtu anayekuzuia we kupata, kwa sababu kupata inakutegemea wewe mwenyewe, wewe binafsi.